Guys, kutrust Pastor Kanyari ni shida kubwa sana. Number one, right now Pastor Kanyari is trending because of the photo somebody took them akihave fun na mtoto wake. Okay, let us speak about the African culture. Unajua kwa African culture, mtoto msichana, there's a way you sit in front of your parents, not only your dad, even your mother. Huwezi kaa tu unapanua miguu, unakaa umevaa kitu ambacho hata watu wakikuja wanashangaa huyu mtoto amevaa nini. When you look at this photo, this photo speaks a lot of things because in a previous video that was trending on social media, kwa wale watu mlisikiza hiyo video, Pastor Kanyari akiwa na mtoto wake msichana, huyu msichana ambaye wameshikana na yeye saa hii, Pastor Kanyari walisikika wakisema kwamba "Daddy, wacha kunigwaragwara kwa kichwa kwa sababu nyege zitanipanda." Alafu wakati Pastor Kanyari aligundua kwamba huyu mtoto amesema nyege zitanipanda and I was recording, akaamua akate hiyo video with immediate effect, waanze afresh. Now you see the way huyu mtoto anavaa mbele ya mzazi wako, it is very bad. Hata Pastor Kanyari mwenyewe, he is a pastor. Huyu ni mtu ambaye watu wengi, is a public figure. Unajua when you are a public figure, there are things that you can do in public and there are those things ambazo haustahili kufanya. Kwa wale watu mtanikashifu, mi I don't care, lakini tuambiane tu kweli, mtoto hafai kuvaa hivi mbele ya babake. Can we trust Pastor Kanyari with his daughter in this way? Kwa sababu hii nguo ni fupi sana, hata haikaribii magoti and hatujui watu msichana amevaa ndani. Unajua wasichana wa siku hizi wengi, most of them they don't wear anything inside, wanatembea tu hivyo. Now Pastor Kanyari ameshika mtoto wake hivyo, ni mtoto wake, hatukatai, lakini tumesikia unajua in Africa anything can happen, anything can happen. Na huyu ni mtoto mdogo sana, na mtoto mdogo kama huyu they can be convinced with anything, anaweza fanya anything kwa kukuwa convinced. Kwanza mtoto akifika umri ya miaka ya huyu mtoto wa Kanyari, saizi mtoto kuanzia miaka 12, damu inakuanga inachemka sana, damu inakuanga inachemka sana. Unapata kwamba wengi wao wanadanganyishwa na wazee, au wazee wanawadanganya watawapatia pesa, au wazee wanawadanganya watawafanyia nini. Unapata mtoto damu inachemuka, akiona kifua imeanza kumea kidogo, damu imechemka. Kama mtoto wa Kanyari, mkimsikia anaongea, Utagundua kwamba huyu si mtoto tu, kuna vitu vingi anaelewa, na pia she's growing. Kuna vitu ambazo anaelewa, kuna mahali ambapo anaweza guzwa upate mwili inashtuka, kila kitu kwa mwili inasimama, na kila kitu ikishtuka ama kila kitu ikisimama kwa mwili, unapata mtu anataka. Nikisema mtu anataka, mnaelewa kitu ambacho nasema. Now this is a very very bad photo for a daughter and a father. According to me, hii ni picha mbaya sana and I know many people wameikashifu pale kwa mtandao wa Facebook. Kuna wengine wanasema eti now Pastor Kanyari has started bonding with the daughter baada ya kifo wa bibi yake, this is the kind of bonding people have been talking. Kuna mwingine pale pia amesema now kuna immorality, lack of immorality. Unajua lack of immorality watu wengi huwa hawaelewi ni nini. Lack of immorality ni how you dress in public, how you speak in public and what you do in public. For reality, this is a very bad photo. Pastor Kanyari needs to lead by example, kwa sababu kanisa yake kuna watu, wazazi, watoto wasichana, rika ya msichana wake. So wakiona vitu kama hivi watataka they will want to emulate what is happening, na hakuna kitu mbaya kama mtu kuemulate tabia mbaya ama kuemulate kitu kibaya, because you are not teaching the community, unaonyesha community kitu kibaya. Now currently tumekosa adabu kwa generations zetu. Kwa nini? Why? Unapata kwamba wazazi na watoto wao siku hizi vijana wadogo wameamua wanataka wamama, na wamama wameamua wanataka vijana wadogo, na wasichana wadogo wameamua siku hizi wanataka wazee. So generation imebadilika. Unapatana mtu ako na mtoto rika ya mtoto wake. Saizi generation imebadilika, watu wanaendea vitu opposite. Unajua hapo kitambo ilikuwa tabu mtoto mdogo kupatikana umeoleka na mtu mwenye amekushinda umri, haswa vijana. Unapata Kitambo kijana akipatikana na msichana hata wa umri wake, wazazi walikuwa na mkashifu, unapata hata anaweza pata punishment kwa community, community inaweza mpatia punishment. Lakini leo vijana wanasema kwamba wanataka kitu ambayo imekomaa, wanataka wamama, kwa sababu ukiwakataza wanakuambia kwamba hata wewe maembe mbichi na maembe yenye imeiva ni gani tamu? Kwa kweli maembe yenye imeiva ndio tamu, lakini sasa tunakosa immorality. Angalia huyu kijana mwenye amekufa juzi, huyu mwenye ametupwa kutoka kwa gorofa. Can you imagine, kijana ako na mama kwa gorofa, anavuna matunda ya mama, mama wa miaka 48 na ni kijana mdogo sana wa miaka 25, unavuna matunda kwa mama wa miaka 48. Alafu to make it worse, vijana wa siku hizi wameamua wanataka threesome. Na unajua hii threesome ina cost sana. Kwa nini? Wakati unaita mwenzako akusaidie kuvuna asali kwa shamba la mtu mzee, huyu mwenzako anakuja anagonga hiyo kitu vizuri, unapata kumbe yeye maumbile yake ni kubwa kushinda yako, na anagonga hiyo kazi vizuri sana, na the moment anagonga, unapata huyu mama wako anaamua ni huyo rafiki yako anataka. Sasa wewe unakuwa umelimit chance zako. Now wachana tuachane na hiyo story ya kijana mwenye alirushwa kutoka kwa gari. Now Kanyari, unajua saizi kuna story mingi. Mmeona brother ya Betty Bayo ameweza kujitokeza akasema kwamba huyu bwana ya Betty Bayo kuna vitu vingi anapuuzilia, haswa vitu za kifamilia. Number one, amesema kwamba mama yake, mama ya Betty Bayo alijaribu kuongea na huyu bwana ya Betty Bayo akitaka familia iweze kushughulikia watoto wa Betty Bayo, lakini huyu aliweza kuwakatia simu na akasema kwamba he has a meeting na atakuja wapigia baadaye. Na kutoka hiyo siku alikata simu mpaka wa leo inasemekana kwamba huyu bwana ya Betty Bayo hajawahi piga simu tena. Hii kitu iliweza kumkasirisha mama ya Betty Bayo na akasema hatawahi mpigia tena. Na apart from that, mama ya Betty Bayo ambaye ndio grandmother ya hawa watoto alitaka sana kukaa na watoto wake, lakini unapata kwamba huyu jamaa ameweza kuambia huyo mama they must follow the correct procedure ya kuobtain wachukue watoto tena. Huyu jamaa alikuwa mjanja sana, na mimi ndio maana nilikuwa naambia watu ukiishi na mtu na amechukua insurance, be very careful na huyo mtu. Kwa nini anachukua insurance wakati nyinyi wote bado mko hai? Hiyo insurance imecover mpaka hawa watoto, na ukiangalia clause, part of the clauses in that insurance ina state that ndio hawa watoto wachukuliwe na the immediate family ya Betty Bayo, lazima wafuate the correct procedure. Now Pastor Kanyari, yes, anaweza pata access ya watoto wake, hiyo hajakatazwa, lakini it is not a must. Imagine wewe umezaa watoto, lakini ukitaka kuonana na watoto wako lazima uombe mwanaume mwenzako mwenye hajazaa hao watoto ruhusa ndio uweze kuonana na watoto wako. Na watu wengi wanasema kwamba wanaogopa sana Pastor Kanyari akiwa na hawa watoto kwa sababu ya vitu ambavyo wameona kwa mtandao na vitu ambavyo pia vimekuwa vikiendelea, hizo tabia immorality. Watu wengi wamekuwa kashifu hizo tabia wakisema kwamba huyu mtoto ndio ni msichana, lakini sasa Pastor Kanyari hana bibi. Na ukisikiza statement ya Pastor Kanyari ya mwisho, amesema kwamba yeye haezi akaoa mtu mkubwa, anataka kuoa mtoto wa miaka 25 kurudi chini. Na ikumbuke guys, Pastor Kanyari mwenyewe ako na miaka 45. Sasa mtu wa miaka 45 anataka kuoa mtoto wa miaka 25. Let us meet again wakati mwingine.